Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Mungu ametutunza mchana kutwa, katuepushia hatari zote na ametukusanya tena kwa ajili ya ibada hii ya jioni. Nami nitumie nafasi hii kuwakaribisha ninyi nyote wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Upendo Radio, Upendo TV. Tuanze ibada hii katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, upendo wako ni mkuu katikati ya maisha yetu. Asante umetupenda upeo. Asante umetukirimia zawadi hii ya kukutana tena jioni hii. Tupate nafasi ya kusikia neno lako, tupate nafasi ya kuomba kutoka kwako. Ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko kubwa la watu wako. Wengine naungana kwa njia ya television, wengine kwa njia ya redio, wengine mitandao ya kijamii, YouTube. Ninalikabidhi kusanyiko mikononi mwako Mungu nikiomba. Wewe ni Mungu uliyetuona tulipokuwa katika utendaji wa ratiba za mchana mzima. Tumekutenda dhambi Bwana. Yako tuliyokukosea kwa maneno yetu, tumekukosea kwa matendo yetu au kwa mawazo yetu. Tumekukasirisha kwa sababu ya matendo yetu. Inasogea mbele zako, ninaomba toba. Urehemu Mungu, utukubali sasa sahi. Tunaposogea kusikia ujumbe wa neno lako, neema yako e Yesu ikawe pamoja nasi. Sema na mioyo ya watoto wako, sema na nafsi zao. Ninawatenga mbali na kila roho ya vita, maroho ya waganga, wachawi, washirikina, mamlaka za giza, roho ambazo kazi yake ni kuliiba neno lisifike kwenye masikio yao, roho ambayo kazi yao ni kuwatafakarisha wasikuelewe Mungu. Nami nawaachilia mikononi mwako sasa. Sema na nafsi za watoto wako kwa utukufu wa jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Wapendwa, ibada zetu juma hili zinaletwa kwenu nami Mchungaji Helman Lugua Kiporoza, ambaye ni mchungaji kiongozi usharika wa Wazo Hili na usharika wa Ununio. Nitasoma neno kutoka kitabu kile cha Kutoka na baadaye nitasoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya pili kuanzia mstari wa 11, neno limeandikwa hivi: hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaelekea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliye dhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwenzi juu yetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari, akatoka akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midian, akaketi karibu na kisima. Akakaa katika nchi ya Midian, akaketi karibu na kisima. Itasoma nawe sura ile ya 3 kitabu cha Kutoka, ikianzia mstari wa kwanza. Anasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo naposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Nitasoma tena kutoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 12 mpaka ule wa 14. Neno la Mungu linasema, ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu. Amen. Wapendwa, nimeanza nanyi tangu jana nikizungumza ujumbe unaozungumza habari ya usibaki kutamani, fanya kitu. Na leo asubuhi nimezungumza nanyi habari ya sababu zinazoweza kuweka uzito katika kile ambacho Mungu anakusemesha. Si kwamba utamani, lakini tatizo liko kwenye kuchukua hatua, kwenye kufanya kitu katika yale Mungu amekuonyesha. Na nikasema kuna makundi mawili ya sababu. Sababu ya kwanza ni sababu ya mtu binafsi, na sababu ya pili ni sababu ya vita vya kiroho. Ninapozungumza sababu ya mtu binafsi, inazaliwa katika mazingira yaliyomlea mtu, mambo ambayo mtu amekutana nayo. Upande mmoja yanaweza kumtengeneza mtu akawa na wepesi wa kufanya, na upande wa pili yana uwezo wa kumsababisha mtu akawa na uzito wa kuitikia kile ambacho Mungu amesema pamoja naye. Asubuhi nilizungumza habari ya Yeremia. Asubuhi nilizungumza habari ya Isaya. Nikazungumza hawa wote mazingira yao, lakini saa hii natamani kusema nawe habari za Musa na habari za Yusufu. Nimesoma habari za Musa, na kwa habari za Musa maandiko yanasema nini? Musa alikuwa ni miongoni mwa watu Mungu aliowaandaa ili kuitimiza historia au kutimiza agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim. Utaliona ukisoma Mwanzo sura ya 15 na zaidi ukianzia ile habari kuanzia mstari wa 8. Ibrahim anapomuuliza Mungu, nitapataje kujua kwamba nitailisi nchi? Mungu anamwagiza sadaka, na Ibrahim anapokamilisha sadaka kule mwishoni Mungu anaweka beacon kwenye nchi ya Kanani ya kwamba hii ndio nchi utakayomiliki na vizazi vyako. Na zaidi anamwambia haujatimia uovu wa Waamori bado, uzao wako utaenda mpaka Misri, na kutoka Misri nitawachukua, ndipo nitawaleta katika nchi hii. Na anataja nchi ya Wahivi, ya Wayebusi, ya Waamori, ya Mkanani, anayataja. Na maisha yanaanzia hapo. Ibrahim anamzaa Isaka, Isaka anamzaa Esau na Yakobo, na kutoka Esau kunazaliwa wana 12. Ukijifunza katika historia hii, Musa anainuliwa ili kuikamilisha historia ya wana wa Israeli. Sasa nimesoma sura ile ya pili ya kitabu cha Kutoka inayobeba historia ya Musa aliyebeba wito wa Mungu, wito wa kuwachukua watoto wa Mungu kwenda katika nchi ya ahadi. Lakini kabla ya sauti ya Mungu kusema na Musa, unaona mazingira yanayomwandaa Musa. Moja, anazaliwa, taarifa ya mauti inatamkwa kwake. Mbili, anafichwa mtoni, na ndio maana hata jina Musa tafsiri yake ni aliyeokolewa, aliyetolewa majini. Tatu, Musa anachukuliwa, analelewa katika nyumba ya mfalme wa Misri, Farao. Ndani ya nyumba ya Farao yanajengwa matumaini kama Musa anaweza kawa mfalme wa Misri. Jambo la nne, sasa Musa anasema alipokuwa mtu mzima alienda kuwakagua ndugu zake na akakuta mmoja wa Misri anamtesa Mwebrania ambaye ndio uzao au ndiye ndugu wa Musa. Damu ni nzito kuliko maji. Lakini elewa, Musa ameletwa kuwa mkombozi wa taifa la Israeli, kuwatoa utumwani Misri na kuwapeleka nchi ya ahadi ya Kanani. Ile roho ya uongozi, roho chungu wa undugu ndani ya Musa ikawaka. Maandiko yanasema akampiga, akamuua yule Misri. Habari zikawafikia ndugu zake, habari zikawafikia Wamisri. Na kesho yake anakwenda nakuta ndugu zake wanagombana. Musa akataka kuwapatanisha, roho ya uongozi ndani yake. Ndugu zake wakamuuliza, nani aliyekuweka wewe kuwa mpatanishi wetu? Nani? Sasa sikia, siku ya jana katika ibada ya jioni ilisema na wewe ya kwamba mchakato kuelekea kulitimiza kusudi Mungu aliloliweka ndani yetu una vita ya kutosha. Kwa hiyo sio njia rahisi, na ndio maana ni jambo zuri sana kujua yale maono Mungu aliyokuwekea na kujenga utayari Na unapojenga utayari kuyaelekea maono, ni jambo zuri kuelewa vita ni ya kawaida, lakini macho yako yasiweke nguvu kubwa kwenye vita, maana ukikaa kwenye kutafakari vita, changamoto, utachoka, utakaa chini. Ni jambo zuri pamoja na changamoto zilizoko mbele, macho yako yawe yanaitazama hatima kule unakokwenda. Hamu ya kuona matokeo katika kile Mungu amekuonyesha kwenye macho yako. Musa akapita kwenye changamoto. Farao aliposikia Musa ameua Misri, akajua huyu ni hatari. Anasema Farao akataka kumuua Musa. Musa akakimbilia jangwa la Midian. Historia ya Musa ikarudi sifuri kutoka matumaini ya kuwa kiongozi, na leo akabaki kuwa kiongozi wa kuchunga kondoo na mbuzi, maisha ambayo nafsi yake ikaona kama ndiyo salama, maana amekwepa mauti. Lakini sikia, pamoja na kwamba maisha yake ni kama yamerudi sifuri, yamebadilisha mwelekeo, lakini kile Mungu alichokiumba ndani yake hakiwezi kufa. Na ndio maana mpendwa, unateseka, kwamba haijalishi kwa kiwango gani kuna mambo yaliyosababisha kilichoko ndani yako kikashindwa kutimia, na kwa sababu hiyo ukajikuta ni kama akili yako imewaza mambo mapya, ni kama akili yako imeshataka kuzoea aina nyingine ya maisha ambayo wakati mwingine haifikii kile Mungu alichokusudia kwa ajili yako. Hiyo mbegu iliyo ndani mwako ya kusudi la Mungu haitanyamaza, na wakati mwingine itakuingiza kwenye matatizo. Ndio maana kila wakati ukilala, hayo ndio unayoyaota, ya aina ya ile biashara, ule utumishi kwenye malango ya nyumba ya baba yako. Kuna vitu ukilala haviondoki kwako, vimebaki kwako kwa sababu ndio msingi wa kile Mungu amekiumba ndani mwako. Kuna nyakati changamoto zinasababisha ni kama huoni tena kule unakoelekea, na wakati ni kama ungetamani usione tena kwa sababu ya mambo magumu uliyoyapitia. Lakini jioni ya leo natamani nikutie moyo na nikukumbushe, elewa, alimradi Mungu amekiumba ndani mwako, ni lazima kitimie katika jina la Yesu. Ndio maana Musa anafika hapa, moyo wake ni kama unataka kurelax, lakini sikia, Musa hakuumbwa kuwa mchunga kondoo. Musa hakuumbwa kuwa mchunga mbuzi. Musa aliumbwa kuwa kiongozi. Changamoto zote alizopitia ni mchakato wa kuelekea wakati ambao Mungu amemkusudia, kwamba kumetangazwa mauti juu yake, kwamba amekwenda akahifadhiwa mtoni, ya kwamba amekwenda akaishi kwenye nyumba ya Farao. Ni mchakato, ni ngazi ya kuelekea kule Mungu alikomkusudia. Kwa hiyo mashindano dhidi ya maono Mungu aliyoweka ndani yako wakati fulani yanaweza kusababishia vita na wakati mwingine hata kuangamia, kwa sababu ulichokibeba shetani pia anakijua, kwa sababu ulichokibeba mamlaka za giza pia zinajua. Kwa hiyo kwa kadri ile unaendelea kuchelewa, kujichelewesha, unaweza pia ukasababisha kufungua milango mikubwa ya vita. Kunyamaza kuto kufanya hakufanyi vita ikanyamaza. Kwa unaweza ukaangamia, unaweza ukapata shida kwa sababu ulichokibeba kina vita. Musa akataka kurelax, lakini mahali aliposimama sio pa kwake. Na ndicho kitu ninachotaka nikwambie, kuna aina fulani ya hadhi umeamua kubaki nayo, lakini sio mahali ambapo Mungu amekusudia kwa ajili yako. Na ndio maana ni mazingira yanayokutesa, yanayokuumiza. Ndio maana kila wakati ile ndoto inarudi, yale maono yanarudi, Na yanaporudi yanakuumiza, kwa sababu umeamua kutaka kujisahaulisha mahali ambapo sipo kusudi la Mungu. Kuna mahali umetaka kupazoea na kufikiri kwamba basi liwalo na liwe, lakini alimradi Mungu amekukusudia na malengo ya Mungu uwe mahali fulani, kufika utafika. Makusudi yangu makubwa ya kusemesha katika mwendo huo haitakusaidia kunyamaza, lakini alimradi Mungu amekukusudia kufika, ni lazima ufike. Maandiko yanasema nini? Musa akaendelea kulichunga lile kundi la Yethro mkwewe. Lakini sikiliza, Musa hakuandaliwa Midian. Musa hakuandaliwa kuwa mchunga mbuzi. Musa aliandaliwa kuwa mkombozi wa taifa la Mungu. Akiwa katika hali ya kutaka kujisahaulisha, ndipo Mungu anainuka mara ya pili, na kwa muujiza wa kijiti kinachowaka moto pasipo kuteketea, maandiko yanasema ndipo Mungu akajidhihirisha tena kwa Musa. Nafsi ya Musa ikaogopa, nafsi ya Musa ikataka kukata tamaa, lakini Mungu akasema na Musa, nimekuja mara hii sio kwa sababu yako, nimesikia kilio cha watu wangu Israeli, nami nimekuja ili niwakomboe. Nimekuja ili niwakomboe. Nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, na sauti ya Israeli imefika mbinguni. Na mimi Mungu ninatambua wewe Musa ndiye nimekuandaa. Musa anamuuliza Mungu, kwani mimi ni nani hata uniambie maneno hayo? Mimi ni nani? Hili swali ni kubwa sana pendwa, hili swali ni kubwa mno. Ni swali ambalo hata wewe ukijiuliza itakusaidia. Wakati fulani umeshindwa kuyasimamia maono ambayo Mungu amekupa kwa sababu hujijui. Umejifananisha na watu wengine, umejilinganisha na watu wengine. Lakini jioni ya leo ninatamani kwa neno hili, wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida, lakini upo kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe. Hasa ninapozungumza habari ya sababu hizi, ukijipima kwa Musa, kinachomfanya Musa ashindwe kuingia kwa haraka katika kile Mungu anamsemesha ni kwa sababu ya mazingira aliyopitia. Musa anaifahamu Misri, lakini anajua samansi yake iko Misri. Musa anafahamu ya kwamba ndugu zake walioko Misri wanaichua historia yake ya kwamba ameua na sasa ametoroka. Anajua. Wakati Musa anayawaza haya, nilipokuwa nasoma kwenye kitabu cha Kutoka, neno linasema alipokufa Farao, alipokufa Farao mwenye faili la Musa, Mungu akamtokea Musa arudi Misri. Nafsi ya Musa imebaki kwenye maumivu, imebaki kwenye hofu, kwa sababu Musa anayajua aliyoyapitia. Nisikilize vizuri rafiki, nisikilize vizuri. Musa ameganda kwenye mawazo mgando, anakumbuka ameua, anaifahamu hasira ya Farao, anafahamu ndugu zake waliomuuliza. Unajua, nikiweka kwanza habari ya Farao pembeni, aliyemuuliza Musa alikuwa ni mtu mmoja, na wakati mwingine unaweza kukuta ni huyo mmoja tu ndiye anayejua yaliyotokea kwa Musa, au ni kakundi kadogo ndio kanakojua yaliyotokea kwa Musa.
Lakini kwenye nafasi na kwenye wakati, na kwa sababu neno lao lilikuwa limeibeba nguvu, lilikuwa na nguvu ya ajabu kwenye moyo na akili ya Musa. Na haya yanatukuta wengi. Wakati mwingine uzito unaoupitia una hofu kwa habari ya watu wanaojua habari ya maisha yako, na wakati mwingine umejiaminisha ya kwamba watu wanajua huwezi, lakini kumbe aliyewahi kukusemesha kwenye mazingira hayo ni mtu mmoja tu. Wako watu wengi sana wanaoamini uweza ulio ndani yako. Wako watu wengi sana wanaotumaini ya kwamba unaweza kuwafikisha mahali fulani, lakini yamkini kwenye historia ya maisha kuna mtu aliyekusemesha na kwa neno lake likaunyonga moyo, nafsi yako ikakata tamaa. Umetembea katika nguvu ya maneno mabaya ulioambiwa. Yamkini ni mtu mmoja au watu wawili tu, lakini iko jamaa kubwa inayoamini katika wewe. Na wakati mwingine, kwa nini hufanyi? Hata wao wanashangaa. Kwa nini uinuki kutoka ulipo ukapiga hatua? Hata wao wanashangaa, kwa nini hufanyi? Lakini upande wa pili, maandiko yanasema wakati Mungu anamwendea Musa alikuwa amekwisha kumuondoa Farao, na sasa anakuja kuitengeneza historia mpya. Ameingia kwenye kiti mtu asiye na faili la Musa. Lakini ndani ya Musa iko hofu, ndani ya Musa uko uoga, anaiogopa Misri. Ndio maana Mungu anaposema, Musa, nimekuja kwa sababu ya watu wangu Israeli, Musa anamuuliza Mungu, kwani mimi ni nani? Na kwa lugha nyingine, kwa nini usiinue mtu kule Misri? Lakini hata inuliwa mtu mwingine, kwa sababu hivyo vipawa umeumbiwa wewe. Hata inuliwa mtu mwingine, kwa sababu zile nyakati ulizofikiri ni nyakati za kuumizwa, nyakati za kutengenezewa dharau, Mungu alikuwa anakuandaa. Nyakati za maandalizi hazijawahi kuwa nyepesi hata kidogo. Ni nyakati ngumu, sio kidogo, lakini nyakati za maana katikati ya maisha ya watu. Unaweza kupita nyakati za kudharauliwa, unaweza kupita nyakati za kufukuzwa, unaweza kupita nyakati za kusemeshwa vibaya. Hazitafsiri ndio mwisho wa maisha yako, lakini nyakati ambazo zinakutengeneza, zinakuimarisha ili uweze kusimama katika wajibu Mungu aliweka mbele yako. Kwa nikisimama katika nafasi hii, ninaposema kwa habari ya Musa, mazingira mara nyingi yamesababisha uzito kwenye maisha ya watu, ili kusimama na kuchukua maamuzi kwenye kile Mungu amesema kwa ajili yako. Mpendwa wangu, ninapozungumza habari za Musa, ninatamani twende pamoja vizuri. Mazingira yanaweza kukusababisha mtazamo wako ukashindwa kuona sawasawa na kile Mungu amekusudia kwa ajili yako. Ninajua kuna watu kadhaa wamefanikiwa kumaliza vyuo na wengine wameshangaika sana kwenye kutafuta kazi na bahasha zetu za kaki. Wamesha kwenda kwenye ma-interview, na kuna wengine kwenye hizo interview hata ulipojibiwa tu yale majibu ya wale waliokufanyia usaili yamekukatisha tamaa. Na wakati mwingine kuna watu wameweka nyaraka chini. Hata ukijiuliza sasa ulipofikia, kuna watu wanaona kabisa ni kama walichokisoma hakiapply, lakini kuna watu wamefika mahali wameshajihesabia kwenye fungu la kukosa kwa sababu ya kiwango cha interview ulichoshiriki, lakini mwisho wa safari umeishia kukatishwa tamaa, kusemeshwa maneno magumu, umekata tamaa. Na kuna watu wamefika mahali wamesema sita apply kazi tena kwa sababu sifikiri kama ninastahili kwenye kuajiriwa. Na kuna wengine umefanya application za kutosha, lakini hata leo hakuna hata moja uliwahi kuitwa kwenye interview. Ninarudia neno ambalo mara kadhaa nimelitumia, Mhubiri sura ile ya 3. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ninataka nikutie moyo ya kwamba usije ukafikiri mambo yameisha, alimradi bado uko hai, safari ni lazima iendelee. Nisikie vizuri, alimradi bado uko hai, Mungu aliye hai ana makusudi na wewe. Amekuacha kuwa hai kwa sababu uko wakati wa Mungu kukutumia, uko wakati wa Mungu kukuweka katika kusudi alilokukusudia. Mimi ni miongoni, wanasema maisha yangu Mungu amenipitisha kutoka mbali. Wapendwa, nimewahi kupa mahistoria mengi, lakini leo nataka kusema kitu kadogo tu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilipomaliza elimu yangu ya chuo kwa mara ya kwanza kabla sijaenda uchungaji, nilipomaliza shahada yangu ya kwanza kabla ya kwenda uchungaji, nilikaa mtaani miaka 2 ninahangaika na bahasha zangu, na kuna baadhi ya interview nilikwenda, majibu niliyoyapokea yalinisababisha nijione kama sijasoma bado, na mwisho wa safari nilijiogopa. Nikiwaza habari ya application, kinachokuja haraka kwenye akili yangu yale majibu nitakayojibiwa kwenye interview. Vita yangu ikahama, sio siiti kwenye interview. Hofu yangu ikawa nitakachojibiwa kwenye interview. Kwa nafsi yangu ikaanza kukata tamaa, nafsi yangu ikaanza kuogopa. Lakini tarehe isiyokuwa na siku, au nitumie maneno haya, na kwa sababu hiyo hata mipango mingine ya maisha yangu ilianza kuchelewa, ikiwemo ndoa na vitu vingine. Ilichelewa kwa sababu moja, nilijiogopa, sina ajira. Lakini pili, nilichelewa kwa sababu hakuna aliyeniamini ninaweza kuingia kwenye hayo maisha kwa sababu sina kazi. Nikikusemesha kwa habari ya ujumbe huu, usibaki kutamani, chukua hatua. Ninafahamu nguvu ya kuchukua hatua, ninafahamu nguvu ya uthubutu, kwa sababu yeye anayetekeleza sio wewe, ni Mungu mbele yako. Hakuna hatari kubwa kama kukata tamaa. Baada ya miaka 2, siku isiyokuwa na jina, nilipigiwa simu. Ni simu inayonisemesha application yangu ya zaidi ya miaka 2 iliyopita. Na nilipoitwa mpaka mimi mwenyewe sikumbuki, lakini kwa sababu nasemeshwa na ninatajiwa mahali wanakoniita, nikaitika. Na ndani ya wiki moja nilifanya interview 3, na zote 3 nikapata kazi. Na ndipo nikachagua mojawapo, nikaenda kwa kazi hiyo. Baada ya miaka 2, ninazungumza nini? Ninapokushuhudia habari ya ujumbe huu, ninasema mambo ambayo mimi ni miongoni, nikiwa mchungaji wako leo, niliyepita kwenye hiyo njia. Nafsi yangu ikakata tamaa, nikawaogopa watu. Wewe unalalamika siitwi kwenye interview, bado una nguvu ya kusimama mbele ya wataini wale. Lakini sikilize, mimi tatizo lilifika mahali sio kuitwa kwenye interview. Tatizo lilikuwa sauti nilizoambiwa kwenye interview zilishaanza kuharibu ufahamu wangu, nikajiogopa. Lakini wakati wa Bwana Mungu alifungua milango, na hata leo nimesahau. Ninatamani nikutie moyo, ninatamani nikusemeshe kwenye maisha yako ya kwamba hakuna kitu hatari Kama kukata tamaa. Hakuna kitu hatari kama kukata tamaa. Mungu ni wa majira na nyakati, bado liko tumaini. Usiogope kuweka juhudi, usiogope kupiga hatua eti kwa sababu ulikuwa kazini ukaondolewa. Kwa umefika mahali huoni sababu ya kutafuta kazi tena kwa sababu kuna mahali uliondoka. Inasema usifike mahali ukasema siwezi kufanya biashara tena kwa sababu nilianza biashara mitaji ikatumbukia. Na wengine wanakuambia nilianza kazi za ujenzi hata sielewi nilikoishia. Una mwingine unahusianisha kushindwa kwako na matukio yaliyotokea kwenye historia ya maisha yako. Mpendwa, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Neno ambalo nasema nawe kwenye majira haya, ninatamani nafsi yako ielewe ya kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu na amemweka mwanadamu kwa ratiba ya kwake. Pamoja na kwamba Musa alikata tamaa, pamoja na kwamba Musa alifika mahali akaona hapa yameisha, akataka kupaki gari yake kwenye kuchunga mbuzi, aliandaliwa kuwa kiongozi mkuu wa taifa la Israeli. Musa aliposikia akaelewa, Mungu akamtumia Musa, na kwa mkono wake Israeli alitoka Kanaani, alitoka Misri sole, kwa mkono wa Musa. Musa alipoelewa akawa tayari na mashindano. Jamani, nimeketi hapa kukusemesha na kurudia na kurudia kwa sababu najua mambo yaliyotangulia, mazingira uliyopitia, mara nyingi yanaweza kufanya ganzi kwenye moyo, na hata sauti ya Mungu iseme husikii, na hata msaada uje mbele yako huna uwezi kuusikia kama ni msaada, kwa sababu nafsi imekata tamaa. Ninazungumza na wewe ambaye ninajua uwezo wako wote umeshikiliwa kwa sababu ya mazingira uliyopitia. Ninazungumza na wewe ambaye vipawa vyako vimeshikiliwa kwa sababu ya maneno uliyoambiwa, kwa sababu ya kuumizwa ulikoumizwa, kwa sababu ya kudharauliwa ulikodharauliwa, na wakati mwingine na watu uliowategemea wangekutia moyo. Sauti zikaibeba nguvu ya adui, kipawa chako kimeshikiliwa. Unisikilize, alimradi uko hai, bado Mungu ana makusudi na wewe. Musa alihangaika mpaka akamwomba Mungu, naomba unipe mtu niende naye. Ndipo Mungu anamwinulia Haruni, nenda naye. Lakini bado kwa maongozi ya Musa, Israeli alitoka Misri. Israeli akaishika njia ya kwenda Kanaani. Israeli akatoka utumwani kwa mkono wa Musa. Mungu akadhihirisha miujiza. Yeye aliyeshuka mpaka mchunga mbuzi akainuka kwa kiongozi wa taifa la Mungu. Usijihukumu, alimradi uko hai, bado Mungu ana makusudi na wewe. Kuna watu mnaona aibu kwa sababu ya mazingira mliyopita. Kuna watu mnajiogopa kwa sababu mambo yenu yanajulikana na watu. Kuna watu hapa mmeshindwa kuwa na ujasiri wa kusimama tena kwa sababu aibu yako inajulikana na watu. Lakini leo natamani kuambie, ukijifunza kwenye haya maneno Musa anayoambiwa, sio jamii nzima ya Israeli ilimwambia Musa hatukutaki, lakini neno linakwambia ni mtu mmoja, ni watu wawili waliokuwa wanashindana, na Musa akataka kuwasaidia, wakamuuliza, akajiogopa nafsi yake, akajua jamii kubwa ya watu inaijua aibu yake. Musa akajikataa, Akawa tayari kupokea hadhi ya aina yoyote kwa sababu anajua jamii nzima imemkataa. Na mimi nakuthibitishia wewe, shida hiyo unaitazama haiko na picha unayofikiri. Mungu amekuacha kuwa hai kwa sababu bado ana uwezo wa kufanya waheshima tena. Mungu amekuacha kuwa hai kwa sababu bado ana mipango na maisha yako. Huna sababu ya kupaki gari yako na kusema hapa nimefika mwisho. No, lakini bado Mungu ana uwezo wa kupeleka mbele zaidi. Bado Mungu ana uwezo wa kuamsha maisha yako. Kizungumza siku ile ya jana jioni, iliyasema maneno haya. Nikizungumza jana jioni, niliyasema maneno haya ya kwamba nguvu ya kudhihirisha kilicho ndani yako imejengwa kwenye kufanya. Ukibeba ujasiri wa kusema nitasimama tena, utaiona nguvu ya Mungu ikitembea na wewe. Lakini huwezi kufanikiwa usipokubali kujikung'uta na kusimama tena. Huwezi usipokubali kujikung'uta na kusimama tena, kwa sababu kwenye kusimama ndiko kwenye kuona uweza wa Mungu ukikusukuma kuelekea kufanikiwa kwako. Kwa natamani sana jioni ya leo, Jumanne hii ambayo Mungu ametupa, sauti ikusaidie kujua bado liko tumaini katikati ya maisha yako. Bado liko tumaini. Ikiwa Mungu amesema Israeli, Kanaani utakwenda, hata wewe hautafia hapo ulipo. Lazima ufike mahali Mungu amekukusudia. Hautafia mahali hapo ambapo ni mahali pa aibu, mahali pa dharau. Lakini chukua hatua, toka hapo chini, piga hatua kwenda mahali Mungu anakukusudia. Nimekushuhudia hapa miaka miwili nimeketi mtaani, lakini wakati wa Bwana ulipokuja ndio mimi ulifungua milango mipana, na hata nikasahau siku ya dhiki na taabu yangu, na hata nikasahau dharau ya walionidharau. Lakini Mungu akanipa neema na nafasi nyingine, akanivika nguvu, na hata leo ni mchungaji wako. Ninatamani Mungu akusaidie kuelewa haya ninayoyasema. Mungu akusaidie kuelewa. Umeumbwa kwa kusudi la Mungu, umebeba cha Mungu kwenye maisha yako. Acha tabia ya kujikatisha tamaa. Na wakati mwingine ukiona unashindwa kupata nguvu mpya, watafute waliovuka, watu waliobeba historia, waliopita nyakati za kudharauliwa, waliopita nyakati za kuumizwa, waliopita nyakati za kukataliwa. Ongea na watu wakusimulia, utaelewa. Wakati wewe unafikiri aibu yako ni kubwa kiwango ambacho huwezi kusimama tena, wako watu waliochafuka mara nne yako, lakini Mungu amewasimamisha tena. Inasema unapofikiri ya kwamba yamekufa, yameisha, haiwezekani tena, mimi nakuthibitishia wako waliowahi kupata shida mara mbili, mara tatu, wengine mara nne yako, lakini leo wamesimama tena. Kilichowasaidia ile neno la Daudi kwenye Zaburi ya 23, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bonde la uvuli wa mauti sio mahali pa kukaa, ni mahali pa kupita. Ndio maana Mika sura ile ya 7 anasema ya kwamba Bwana yuko anateta nami, akishakamilisha kuteta nami nitainuka tena. Anasema usifurahi e adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena, niangukapo nitasimama tena. Anasema ndipo aibu itakapompata adui yangu.
7:11 anasema ni siku ya kujengwa kuta zako, e Israeli. Siku hiyo mpaka wako utasogezwa mbali. Ni siku ya kujengwa kuta zako Israeli. Siku hiyo mpaka wako Israeli utasogezwa mbali. Anazungumza kwamba sasa ndio ninapita nyakati ngumu kwa sababu nimemwasi Mungu. Lakini tabia ya Mungu huwa hamwachi mwanadamu chini. Atateta naye, atamtafuta. Wakikamilishana mwanadamu atainuka tena. Na ndio Mika anasema siku hiyo mpaka wako utasogezwa mbali, utapewa fursa na nafasi ya kuinuka tena. Kwa nini kukata tamaa? Kwa nini kujikataa, rafiki? Kwa nini kukata tamaa? Inasema na uliyekata tamaa, inasema na uliyezuiliwa kwamba iko sababu kubwa ya kimazingira. Mazingira yamefisha mbegu iliyo ndani ya watu wengi, na hata wakafikiri haiwezekani tena. Lakini leo nakuthibitishia, Mungu anaweza kukupa nafasi nyingine tena. Mungu anaweza kukuinua tena. Ndio maana amekuacha kuwa hai, na kwa sababu hiyo bado unaweza kusimama tena, bado unaweza kufanikiwa tena. Weka mguu wako, sogeza hatua mbele, Mungu atakufanikisha. Acha kukata tamaa na kufikiri haiwezekani. Iko nguvu ya Mungu inayoweza kukupeleka. Nimekusemea habari za Musa, ningesema wengi katika maandiko, lakini lengo langu kubwa, bado iko neema ya Mungu inayoweza kukuvusha. Huna sababu ya kufikiri lazima ufe. Huna sababu ya kufikiri ya kwamba ulipofika umefika mwisho. No, bado liko kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Lakini hilo kusudi haliwezi kuonekana ikiwa maamuzi yako hayajatimia. Wanapenda sana Mithali ile 16 mstari wa kwanza, anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Na zaidi anasema njia zake mtu ni safi machoni pake mwenyewe, lakini Bwana hutazama moyo. Moyo. Kwa ni lazima kuna kitu kinapaswa kubadilika ndani ya nafsi yako, ndani ya maamuzi yako, ndani ya moyo wako. Kuna kitu ni lazima kibadilike ili nguvu ya Mungu ipate kuonekana kwako. Kuna kitu kinahitajika lazima ili Mungu apate kufanya kitu katikati ya nafsi yako. Kuna kitu lazima kibadilike kwenye maamuzi, kwenye namna yako ya kutazama. Ndio maana nakusemesha maneno haya, ndio maana nakupa shuhuda kuushurutisha moyo wako uamini katika Bwana. Ninatamani sana maneno haya unielewe kwenye mabadiliko kuelekea maono Mungu aliyokupa, ili moyo wako uweze kupokea pamoja na historia ngumu uliyoipitia. Kuna kitu lazima kibadilike ndani ya nafsi yako, na hayo mabadiliko ndiyo yatakayokusaidia jambo jipya lizaliwe katikati yako. Ni lazima hatua yako utoke eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa lazima unielewe hilo, ndani yako kubebe mabadiliko kwanza. Geuza mtazamo wako, geuza kile unakiona ndani, vaa mtazamo mpya, utaiona nguvu ya Mungu ikikusukuma na kufika hatua nyingine kama vile Musa. Mungu na alibariki neno hili. Weka mkono wako kifuani, omba pamoja nami, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno ulilosema nami. Moyo wangu umebeba maumivu kwa sababu ya mapito niliyoyapitia. Ninajiunganisha madhabahuni pako kwa njia ya sadaka yangu na kwa maombi ya moyo wangu na kwa damu yako Yesu. Roho yoyote iliyoishika nafsi yangu, roho ya uchungu, kukata tamaa, ninaiamuru jioni ya leo na iniachilie katika jina la Yesu. Yesu Kristo, ninaomba Roho Mtakatifu wako, Roho wa wepesi, macho yangu ya ndani yatiwe nuru, nipate kuona tena. Katika jina lako Yesu, sikia kuomba kwangu. Hebu tulia niombe kwa ajili yako. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, Baba, katika jina la Yesu, litukuzwe na lihimidiwe jina lako kwa ajili ya kusanyiko la watoto wako. Ninawaombea hawa roho ya wepesi, ninawaombea hawa roho ya wepesi. Kila mamlaka iliyokamata nafsi zao ninaikataa. Roho ya uzito kwa mamlaka ya damu Yesu, ninakuamuru saa hii, toka chia hiyo nafsi, toka chia hiyo nafsi, toka chia hiyo nafsi katika jina la Yesu. Roho za mapepo, nguvu za giza, toka chia katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ninakusihi na iumbike roho mpya ndani mwake. Napojiandaa kutoa sadaka, ninaibariki sadaka ya watoto wako. Uitakabari Mungu, utakabari na mioyo yao, ukatakabari na maombi yao, ukawabariki Mungu Mwenyezi, wafungulie milango katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Pokeeni baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nimekubarikia hivi, amen. Nikushukuru kwa ajili ya ibada ya jioni, wewe uliyepata neema ya kusikiliza. Na sasa nikukaribishe, naweza kuweka sadaka yako kupitia Tigo Pesa namba 0713 762887, 0713 762 887, au Tigo Pesa namba, sorry, Vodacom namba 0757 220 220. Narudia, au Vodacom namba 0757 220 220. Mungu na awabariki na muwe na usiku wa baraka na mlindwe na Mungu Mwenyezi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tufani.